Oh, kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce. I am the Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Raila the Father, the Son and the Holy Spirit. Ruto amen. My friend, mimi niko hapo juu Raila Amolo Odinga ako hapo. Raila Amolo Odinga hata leo nione tu kwa Citizen ya saa 1 ya kwamba amewachana na Ruto, mimi nitakuwa late na lazima niende chini nipige magoti na nisujudu niombe msamaha kwa nini nilikuwa kwa Ruto saa 1 na Raila ametoka saa 12 na nusu. Point number one, kuna mtu ameleta mada hapa akasema ati hiyo Wakikuyu wanatoka kwa serikali polepole. Si polepole, Wakikuyu tulishamalizana nao. Sasa tunataka tu chiwawa yao moja, tunataka tu umbwa yao moja, ile chiwawa ule Kimani Ichung'wah ye tunamtuma tu, anatusi tu watu, anatusi watu kwa matanga. Hiyo ndio kazi. Raundi tumepanga Wakikuyu. Kwa hivyo Mkikuyu mwenye anafikiria ati yo tunatoka kwa serikali polepole, ati mamutoki, tunawapanga. Sasa hivi tushachukua nani, yeye ni kazi ya kutusi watu kwa matanga. Matanga hata ikipatikana jamani, tunatuma Kimani Ichung'wah aenda tusi wa Wabukusu wenye wako huko, wenye wanaweza kuwa na support na tembea. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, ukitaka kujua Ruto amepanga Wakikuyu na amepanga Wakenya wote, hii mambo tunakujanga hapa kuongea, my friend, hii kazi yote tunafanyanga hapa tuna benefit tu hao watu wa media, hao watu wa media ndio tuna benefit. Na sitakangi kuambia ukweli, kwa sababu nikiwaambia ukweli, kesho bunge itabaki peke yake na vijana ya watu watakosa kazi. Na nisipoongea mtu anasema ati oh, leo kazi ni mbaya, Nywele Sauce hajaongea. Unajua mimi ni kampuni kubwa. Mtu anasema ati oh, Ruto apeani kazi na mimi niko hapa. Sichukue simu yako unichukue alafu wewe kwa YouTube channel. Mimi ni kampuni kubwa by the way. Unaweza nunua hata gari na mimi. Yes, na una share na unaweka TikTok, unaweka Facebook. Hii ni kampuni mzima. Kwa hivyo mwenye ana blame Ruto, ati Ruto hajampea kazi, hata Ruto mwenyewe anatuomba kazi ya 2027. Hata yeye mwenyewe hana kazi. Hata yeye anapiga mahesabu anaona 2027 hao wajinga wanataka kunitoa. Wacha niwaombe kazi. Na mtu mwingine pia hapo kwa media, Ruto atupee kazi. Kazi gani yeye pia anatafuta? Na Ruto pia ni baba ya mtu. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie, saa hii Ruto amalizana na Wakenya. Saa hii Ruto amebaki tu na deni ya watu watatu. Ruto amebaki na deni ya Jose Camargo, amebaki na deni ya Chebukati mwenye atamtangaza, na amebaki na deni ya Wajaluo wenye watakuwa kwa barabara na mawe wakiangalia mwenye anaandamana. Kwa sababu gani? Ruto ashaweka kura yake sasa hivi 15 million strong, lakini hiyo haitatangazwa. Yenye itatangazwa ni 12 million strong. Nataka niwaambie amepata aje. Mtu ananiuliza hapa nyuma ati Ruto amepata hiyo kura aje? Anauliza na ameregister kwa SHA. Hiyo ni kura ya Ruto. Anauliza na ng'ombe yake iko Mount Kenya imechanjwa na ID yake alitoa akapea Ruto. Unachukua ID unapea Ruto aliyechanje ng'ombe. My friend, hujui kama unapiga kura na ng'ombe. My friend, mimi niliwaambia niko safe na Ruto hata akiwa nje ya serikali kuliko kuwa na Kalonzo akiwa kwa serikali. Kama Ruto anaweza danganya Wakikuyu wachanje ng'ombe na wanapeana ID, anapigia Ruto kura na Ruto anachanja ng'ombe yake. Yaani ng'ombe inaenda kukufa na pia umepigia Ruto kura. Hauoni kama watu wenye wanaweza Kikuyu hii Kenya ni watu wawili. William Samoei Ruto mtu wa kwanza, mtu wa pili Prophet Owuor. Prophet Owuor anaweza danganya Mkikuyu auze shamba Murang'a, aende apelekee Prophet Owuor pesa Bondo. Mwenye anawezana Kikuyu hao watu wawili, William Samoei Ruto. Ruto anaua ng'ombe yako na anakuambia leta ID nipigie kura. Chik chik chik. Alafu Kikuyu bado unaona sahi ati wanafuata ule jamaa wa kuti kubwa ule wa kumwaga pombe. Ati Gachagua atakuwa president. President na kura ushauza na ng'ombe kuchanjwa. Kwa hivyo William Samoei Ruto sahi Mount Kenya ashapata 3 million. Lakini venye bado ng'ombe zenu zinazidi kuchanjwa atafikisha 4 million. Sisi kwa Wajaluo umejua tufungae ng'ombe. Na mimi nataka niwaambie leo ile ukweli nitakayo kuwaambia, although kesho msitoroke bunge, kesho mkuje tu. Ile siku sasa hii umejua Wajaluo wako 60% kwa Ruto. Ile siku Raila atatangazwa amewin AU, my friend, Hiyo ndio siku mtajua kwa umbwa ni nje. Hiyo ndio siku wa Kenya watajua kwa umbwa ni nje. Hiyo siku airport zote Kenya zitakuwa zimefunguliwa. Wajaluo hapo airport watu walikuwa wanaongea Kijaluo. Mimi saa hiyo barabara nitakuwa nimefunguliwa. Raila ako Addis Ababa, Ruto ako Kenya.
Na tunatembea mguu tuende Addis Ababa akiapishwa
Naenda kwa bahari Kisumu, nashika omena, naweka kwa gunia, nakuja nao airport, naweka kwa ndege inaenda Addis Ababa free of charge. Mtanipata Addis Ababa nikiwa nimekaa na gunia omena nauza. Wacha tu Raila tangazwe. Hii Kenya mtajua mjui.
na mafulu na samaki
Mtanipata tuko Germany nikiwa na samaki natoa hizo nini hizi. Na chwero samaki huko Germany.
ya kamumi yote
Bora tu Raila kuwe president aweke tu, bora tu Raila aweke tu matako hivi.
ya kangege
Na amuke aseme hai. Raila Amolo Odinga wa Kisii, msiuzie Kikuyu avocado tena.
akae Odinga
Beba avocado na miwa na ndizi, weka kwa ndege
na busa na chaga,
ziende Ethiopia. Waluya Wabukusu, Waluya Wabukusu, leteni busara changa ziende kwa ndege, tunaenda kuuza Germany. Raundi hatutaki mambo ya Kenya. Mimi in fact sahii hata vile naongea hapa, mimi niko Addis Ababa. Hii bunge sahii naiona Addis Ababa. Mimi niko Addis Ababa. Mimi sahii siko Kenya mpaka Raila win AU ndio nirudi tena Kenya. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie, sahii mnaonanga tu ati Wajaluo wamekuwa divided, ati wengine wana support Ruto, wengine sijui wana support sijui Gachagua. Nataka niwaambie, mimi hata huu Ruto kitu amenifanyia kubwa hakuna.
lakini tunampenda
Mimi nampenda tu juu Raila ako huko. Na kama atafanya Raila kuwe chairman wa AU, my friend, kumpenda itakuwa ni mingi sana, itakuwa imeongezeka sana. Umejua kwa Raila Amolo Odinga, bora tu umeingia umeanza usifu jina Raila Amolo Odinga, we ni kama Mkatoliki. Mkatoliki ukienda kwa kanisa unaweza omba kutoka saa 1 hadi saa 8, lakini wakati sakramenti itatoka watu wanapewa tu kulingana venye unapenda Yesu. Unaangaliwa sura hivi, unaangaliwa sura hivi, unaenda kwa father unafanya hivi, anajua huyu anapenda Yesu, anakuwekea kwa mdomo.
Wind up.
Raundi chama yetu ya ODM, chama yetu ya ODM kupeana ticket si ati watu wataenda kwa nomination. Tutakuwa tunaangalia background yako venye unapenda Raila. Mtu kama Jalango, mtu kama Jalango, my friend, we hata usihangaike.
na venye ulifanya kazi,
Na sisi kwa chama yetu vijana tunataka tu hapa kwa MCA au watu wa kupigana rungu hapa, kupigana mambo ya gavana, tupate kijana tutakukimbiza kama umbwa. Sisi tunataka mtu mwenye anakuwa senator na party ya ODM. Party ya ODM mwenye anakuwa senator na miaka kidogo, usikuwe chini ya 70 years. Mtu mwenye atakuwa governor kwa chama yetu ya ODM usikuwe chini ya 60. Na hiyo 60 pia nimeweka tu juu Gladys Wanga kwa hapo. Kwa hivyo nimemfavor, nimekata hiyo age yake. My friend, hii Kenya raundi tupate mtu anasema ati Morara. My friend, mimi hata wanga nashangaa na Wakenya. Ati Mkenya anasema ati Morara ndio tukiweka mbele atatoa William Samoei Ruto. Amuoni hiyo ni uongo?
mbona hakutoa kitambo?
Ati sasa Morara amesimama huku, debe yake ndio hii, debe ya Ruto ndio hii huku. Umejua wenye mnatangazanga ati Morara sijui nakimbia, sijui ule wa Busia anaitwa nani? Omtatah. Uwasimamishe tu hapa wote na ulete tu Ruto usimamishe mbele yao hivi.
Huyu si Morara.
Dakika moja, dakika moja, unaona Omtatah amekufa na Tembe amekufa.
Morara ni nani?
Ule my friend, macho ya Ruto si macho ya kuangalia mara mbili.
Kama ni mkusu mwenyewe simpeleke.
Mwenye anaweza angalia macho ya Raila mara mbili ni mtu ambaye anaitwa Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo namaliza nikisema hivi, mimi hii Kenya kama Ruto anaweza fanya kitu yoyote, mimi hii Kenya kama Raila anaweza fanya kitu yoyote ili Wakikuyu wahame Nairobi, mimi niko sawa.
Hata Matiang'i akiona Raila anaogopa.
Sasa nimeona ile dawa ya mende sumu ya panya yenye walikuwa nauza tao, Maokas Ruto amefukuza wote tao. Tao sasa ni kusafi. Sasa wamerudi hapa Jacaranda. My friend, sasa Wakikuyu wako hapa Jacaranda.
Wanalala pale,
Sasa ndio nimesikia.
wanalala pale, wanalala pale juu, na walikuwa wanasherekea ati wero dhiebere na Ruto, sasa wanalala pale.
Sasa ndio nimesikia. Sasa ndio nimesikia rhythm mpya. Sasa ndio nimesikia rhythm mpya. Sasa ndio nimesikia rhythm mpya. Umejua mimi kitambo nilikuwa najua Wakikuyu walikuwa nasema Ati dawa ya mende sumu ya panya. Leo nimewasikia hapa, kumbe wamekimbizwa tao. Leo wamebadilisha rhythm. Ati kuuliza ni bure, kujibiwa ni bure, kuenda na dawa ndiyo pesa.
Ndio pesa.
Na mimi nataka kusema William Samoei Ruto,
Ati dawa ya mende kunguni na biromboto. Kwani sisi ni mabiromboto?
William Samoei Ruto, William Samoei Ruto, nataka ufanye kitu yoyote, nataka ufanye tu kitu yoyote. Sisi bora tu Raila atakuwa chairman ya AU.
Thibitisha.
Fanya tu kitu yoyote mpaka Mkikuyu tajiri kabisa.
Thibitisha baba dokta.
Tumuone hapa Jacaranda akisema kuuliza ni bure, kujibiwa ni bure, kuenda na dawa ndiyo pesa.
Na celebrate
Kwa hivyo mambo ingine, hii mambo ingine sijui no oh, nini nini. Sisi tunataka tu William Samoei Ruto Raila akishakuwa chairman ya AU. Sasa ni kuchafua kuchafua. Uende ushike Gachagua. Arudishe vijana ya Moi. Moi bado amewacha vijana wakubwa kubwa wenye wanaweza vaa koti yake.
na makoti na biwot total man. Wako na makoti mingi huko.
Biwota amewacha vijana. Si ati Rigathi Gachagua anaenda anachukua koti ya maiti, anaenda kuvaa huko akimwaga pombe. My friend, sisi hapa Kenya hatutaki deputy president ambaye ni Mbuta Lukanzu.